Umoja wa Ulaya na mashirika ya afya ya Uingereza yamethibitisha siku ya Jumanne juu ya usalama wa dawa ya paracetamol wakati wa ujauzito na kupinga onyo la Rais wa Marekani Donald Trump kwamba dawa hiyo maarufu ya maumivu inaleta usonji. Shirika la Afya Ulimwenguni limesema hakuna ushahidi wa madai ya Trump. Siku ya Jumatatu, Trump alihusisha usonji na matumizi ya chanjo ya utotoni na matumizi ya Tylenol kwa wanawake wajawazito, madai ambayo hayakuungwa mkono na ushahidi wa kisayansi. Shirika la Dawa la Ulaya limesema ya kwamba hakuna ushahidi ambao utalazimisha mabadiliko ya matumizi ya paracetamol inayojulikana kama Tylenol nchini Marekani wakati wa ujauzito. Ushahidi uliopo hauonyeshi uhusiano kati ya matumizi ya paracetamol wakati wa ujauzito na usonji, EMA ilisema katika taarifa yake, na kuongeza kuwa paracetamol inaweza kutumika wakati wa ujauzito inapohitajika, ingawa kwa kipimo cha chini kabisa na kwa mara chache. Katika mkutano na waandishi wa habari katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu, Rais wa Marekani Donald Trump alitoa ushauri wa kimatibabu kwa wanawake wajawazito na wazazi wa watoto wadogo, akiwaambia wasitumie dawa ya kutuliza maumivu na kupendekeza kwamba chanjo za watoto zisichomwe kwa pamoja au kuchomwa watoto wakiwa wachanga sana. Ushauri kutoka kwa Trump unakwenda kinyume na ule wa wataalamu wa matibabu ambao unasema dawa hiyo ni salama katika ustawi wa wanawake wajawazito. Alipotakiwa kufafanua kuhusu matamshi ya Trump, msemaji wa WHO Tarik Jasarevic amesema chanjo za watoto hazisababishi usonji na zinaokoa maisha. Hili ni jambo ambalo sayansi imelithibitisha na mambo haya hayapaswi kutiliwa shaka, aliongeza Tarik, mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.